Ukiolewa na mtu asiye sahihi, umesaini fomu ya kwanza ya kuelekea jehanamu. Kuna uwezekano mkubwa sana mtu aliyeolewa na mtu asiye sahihi kwenda jehanamu, na kuna uwezekano mkubwa mtu aliyeoa mtu asiye sahihi kwenda jehanamu. Big chance. Ukipata asiye sahihi, ana uwezo wa kukufikisha jehanamu, mume au mke.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Shortcut sio wazo la Mungu. Shortcut huwa inaonekana kama ina mafanikio ya haraka haraka, faster faster, lakini ina maumivu ya muda mrefu. Leo hii utatamani kitu faster faster upate, lakini maumivu yake ni ya muda mrefu. Wapo watu waliochelewa kupata baraka na mafanikio kutoka kwa Mungu, wakachukua shortcut, wakajikuta wameishia jela. Wako waliochukua rushwa, waliopiga hela, wakapata, wakafurahia, wakajenga majumba, lakini siku ya siku kapita ukaguzi, ikaonekana ni nani alisaini, ni fulani, weka ndani. Jumba kubwa liko Masaki, wewe unalala chini Segerea. Jumba kubwa liko Oysterbay, wewe unajisaidia kwenye kopo Keko. Why? Kwa sababu ulitaka faster faster, hukujua kwamba faster faster unaweza ukapata mambo ya haraka haraka. Shortcut ikaja kweli, lakini shortcut huwa haidumu. Doesn't have long life. Wengi wanaishia jela. Wapo watu walimuomba Mungu, walipoona Mungu anachelewa kupata watoto. Wako watu wanatafuta watoto, wameomba wameomba hapati. Wanamwambia Bwana, kuna mganga mmoja. Huyo mganga Bwana akopeshagi. Yaani ukimwendea huyo unahesabu miezi mitatu. Tena anasema mwenyewe, mimi nikikupa dawa ndani ya miezi mitatu hujapata mtoto, njoo naacha kazi ya uganga, naenda kulima. Hii, jamani, ukiona mpaka mganga kaapa hivyo, ujue huyo kiboko. Watu wanaenda huko mpaka walokole. Mpaka walokole siku hizi wanaenda kwa nani? Kwa mganga. Mpaka kuna watu kabisa wanakuja kanisani na ilizi kabisa. Na sisi tena makanisa yetu, imba imba, nyanyua mikono hivi, luka luka luka, unaona liilizi kiunoni hapo. Mama analuka anamlukia Mungu, ukiona kufuli liko hapo, sanduku, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa ngoja nijaribishe ya kwa mganga na ya kwa Mungu. Hii yote atakayofanya kazi naenda na hiyo. Ya Mungu ikijibu, hiyo naenda nayo. Ya mganga ikijibu, hiyo naenda nayo. Hakuna kitu kama hicho. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. You must choose. Lazima uchague. Kama ni Mungu, mchague Mungu, mwache shetani. Kama unamchagua shetani, mchague shetani, mwache Mungu. Hakuna double. Hakuna kuchanganya, hii ya huku utapata na hii ya huku nitapata. Wako wamama walienda kwa watoto kutafuta watoto, na mama mmoja akapata mimba kutoka kwa mganga. Yaani akafanyiwa madawa kweli, akapata mimba, akazaa mtoto. Lakini ni watoto wa mapepo. Shetani hana uwezo wa kutoa baraka, hana. Anatoa mapepo. Yule mama akapata mtoto, lakini mtoto alipozaliwa alikuwa hataki kula nyama iliyopikwa. Kama ni nyama mpe mbichi. Na tena nyama yenyewe sio tena mbichi tu hivi hivi, ile ambayo bado ina damu damu hata hujaiosha. Ndio hiyo anailamba ile damu kwanza. Siku akichinja kuku mahali anasogea, anadaka yule kuku, anakunywa ile damu. Na ni katoto kadogo. Na mama anasema kuna wakati unakuta nyama hamna, kuku hamna aliyechinjwa, anakuwa na kiu kali ya damu, sio maji, damu. Mpaka kuna kipindi anajitoboa mwenyewe na kuanza kunyonya damu.
Akiwa mdogo kwenye umri wa nursery school, akienda shule anawang'ata wenzake, damu zinatoka, anang'ang'ania mkono, anafyonza damu ya mtoto mwingine. Walimu wamemuita mama, wamemuonya mama, anahamisha shule baada ya shule. Huyu mtoto mpaka anafika la sita alikuwa amemaliza shule 11. Kila shule hawamtaki. Kila shule hawamtaki. Anatafuta any opportunity ya kunyonya damu. Anasababisha ugomvi, watu wanapigana, anapigana, yani ugomvi wa makusudi tu, mpigane, mwangushane chini, akung'ate, na akikung'ata ni kama luba, atang'ang'ania hapo. Atanyonya damu, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu. Watu wanavuta, wanaachanisha wapi? Yeye anachotaka ni damu. Huyo ni mtoto ambaye mama alikwenda kwa mganga akasema, nimesubiri, nimechoka, hebu do something. Fanya kitu nipate mtoto. Mafanikio hayo yanaweza yakaja haraka, lakini hayana baraka. Hayana baraka za Mungu. Wapo wadada walipoona Mungu anachelewa kuolewa, wapo watu wa kuwaoa, wakaenda jipeleka wenyewe. Bwana, mimi nimemsubiri Mungu, Mungu mwenyewe haonekani. Nimeomba wapi? Nimeombewa wapi? Nimeshiriki tatu kavu wapi? Naishia kukonda tu, tajifia mtoto wa watu. Anaamua, wenzake wamemshauri, ukitaka kuolewa kuna mtaalamu fulani, kuna dawa fulani anakupa, ukijimwagia, ukioga unaogea hiyo dawa, unamwagia kwenye maji, afu unaoga yale maji. Ukitoka tu hapo, yani huko mtaani kila mtu anakusimamisha. Wewe hutakiwi kuolewa na kila mtu. Wewe hutakiwi kusimamishwa na kila mtu. Kuna mtu ambaye Mungu ndiye amemkusudia awe mume wako. Kuna mtu ambaye Mungu ndiye amemkusudia awe mke wako. Ukikosea hayo mahesabu, utapata the wrong partner. Itakuwa ni sawa na mtu ambaye amevaa viatu vya kushoto vyote. Mguu wa kulia una kushoto, mguu wa kushoto una kushoto. Wrong partners. And that is what is happening now. Leo hii watu wengi sana kwenye ndoa, watu walioolewa nao, watu waliowaoa sio chaguo la Mungu wala sio kusudi la Mungu. Walio wengi walimtangulia Mungu, wakafanya haraka haraka, wakatumia mbinu mbinu, mshawishi hivi, mwekee hiki, mpe zawadi yaka, chukua hela hizi, mtege na hela, mtege na nini na vitu, utampata. Alinasa kwa sababu ya vitu, sio kwa sababu ya upendo. Alinasa kwa sababu ya mali, alinasa kwa sababu ya kitu fulani. Kuna kitu kikamnasa, lakini haikuwa love, haikuwa true love kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wadada, tulizeni mpira. Nasema wadada, tulizeni mpira. Tuliza ball. Usikimbilie kuwatafuta. Mimi bwana yeyote atakayekuja, huyo huyo. Liwe lilevi, sawa, awe nani, twende. Nimeshachoka bwana. Usikubali mazingira yakakudrag away from the truth. Usikubali. Usikubali mazingira yakakutoa nje ya kusudi la Mungu. Hata kama unachelewa. Na hili naomba nirudie tena. I have said this over and over and over and over. Nasema hivi, wadada mnisikilize. Ni heri usiolewe kabisa mpaka Yesu arudi akukute ukiwa hujaolewa, kuliko kupata mume ambaye sio wako atakayeyatesa maisha yako na kuishi maisha ya majuto siku zote. Ni heri ubaki kuwa single mwenye furaha, single anayempenda Mungu, single anayekwenda mbinguni, kuliko kuwa mdada aliyeolewa na mtu asiye sahihi akielekea jehanamu. Ukiolewa na mtu asiye sahihi, umesaini fomu ya kwanza ya kuelekea jehanamu. Kuna uwezekano mkubwa sana mtu aliyeolewa na mtu asiye sahihi kwenda jehanamu. Na kuna uwezekano mkubwa mtu aliyeoa Mtu asiye sahihi kwenda jehanamu. Big chance. Ukipata asiye sahihi, ana uwezo wa kukufikisha jehanamu, mume au mke. Kwa hiyo tulia, issue sio kuolewa, issue sio pete. Oh, mimi mwaka huu mpaka nivae pete na nitawaonyesha. Issue sio pete. Ndoa sio pete. Maisha sio pete. Ama dude yanatengenezwa tu. Mimi nikivaa au nisivae haimaanishi ndoa yangu. Naweza nikavaa hii au nisivae, lakini ndoa yangu iko pale pale. Ukinikuta sina hii pete haimaanishi kwamba huyu jamaa hajaoa. Ukimwona mtu amevaa pete usizanie kwamba kaolewa. Mara nyingi nawakutaka wasichana wamevaa pete lakini singles. Naambia, mbona una pete kumbe siku hizi umeolewa? Sema hamna pastor. Sasa mbona umevaa pete ya nani ya ndoa? Sema najidhibiti hawa wavulana misumbufu misumbufu. Kila ikikuona inawaza tu kuoa kuoa kwa mimi sasa hivi nasoma. Mimi sasa hivi na mipango yangu, sitaki kuolewa sasa. Nataka baada ya muda fulani. Niko na mikakati fulani. Sasa wananisumbua. Akinisogelea tu, oh dada, nimeona maono, naambia, umeona maono haya pia? Kwa sio kila pete ni ndoa. Subiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, Mungu anaweza akakupa ndoa hata bila pete. Sio lazima uvae pete. Unaweza ukavaa pete na huku unateseka kwenye ndoa. Leo hii kuna wamama jamani, kuna wanawake wanaishi jehanamu ya Tanzania. Wako kwenye shimo la jehanamu. Yaani wewe wakati unasema, oh sijui ukitenda dhambi siku ya mwisho utaenda jehanamu, watu wanasema jehanamu hivi zaidi ya hii. Yaani kuna jehanamu nyingine baada ya hii. Kuna ndoa ziko jehanamu tayari. Wanalia, wanateketwa, wanateseka. Kama wako kwenye pipa la mafuta inayochemka. Kutoka hawawezi. Akiangalia hivi ana watoto. Yule pale, yule pale, yule pale. Nikitoka kwenye hii ndoa, nikaviacha hivi vitoto, nimevitoa sadaka. Hivi vitoto havitasoma, vitabamizwa. Kwa sababu kuna wamama wa kambo pia ambao na wao wameshabamizwa huko, washapigwa huko, wana hasira, wana machungu. Alafu kwa bahati nasibu akaja akambahatisha mwanaume, akamuoa mwanaume mwenye watoto ambaye naye ameachana na watoto wake kule, akaletewa wale wanaume, wale watoto ambao ni wa yule mama, akae nao. Wanakaa kwa baba yao. Halo. Wako wa mama wanajua kujeruhi mioyo ya watoto. Mmoja alikuwa amekubali tu kukaa na watoto kwa sababu kikao cha ukoo kimesema kwamba hao watoto waende kwa baba yao. Mama ule akakubali, akaambiwa chagua, unataka ukae na mume huyu na watoto, kama hutaki watoto basi ondoka pia kwenye familia yetu. Mama akakubali shingo upande, akasema leteni hiyo vinyago, nitawaonyesha kwamba kuna mama hapa. Si mnataka mama eh? Anauliza watu, si mnataka mama? Mlikuwa mnataka mama mzuri eh? Basi mama mmempata, njoni, welcome in this world. Mama akajipanga, alikuwa anavibamiza vitoto vidogo, alafu anawaambia we, ole wako umwambie baba yako nitakutoa roho, nitakutoa roho. Kuna kazi kubwa sana kumlea mwanamke, kulea mtoto peke yake. Kuna changamoto nyingi sana kwa mwanamke anayelea mtoto bila baba. Mtoto anayelelewa bila baba hawezi kuwa sawa na mtoto anayelelewa na baba na mama. Mtoto anayelelewa bila baba ni sawa na mwanadamu anayetembea kwa mguu mmoja. Spidi ya mtu anayetembea kwa mguu mmoja haiwezi kuwa sawa na spidi ya mtu anayetembea kwa miguu miwili. Haiwezi. Huo ndio ukweli. Sina lugha njema ya kukuambia, lakini kwa sababu I want to help you, Nataka kusaidia wewe, na sio wewe tu, kuna wengi sana huku nje wananisikiliza, ambalo somo hili pia litawasaidia kuponya maisha yao. Kwenye saikolojia wanasema it takes a strong father, it takes a strong man to raise a man. Inahitaji mwanaume, a strong man, kuweza kumkuza mtoto, na hasa mwanaume.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.